Ni afueni kwa serikali ya Kenya Kwanza na pigo kwa Wakenya baada ya mahakama ya juu kutupilia mbali uamuzi wa mahakama ya rufaa kuwa mchakato mzima wa sheria ya fedha ya mwaka 2023 ni kinyume na sheria. Jopo hilo la majaji saba wakiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome limesema kuwa sheria hiyo haikukiuka katiba na kuwa umma ulihusishwa vilivyo. Uamuzi wa mahakama ya juu unakuja wakati ambapo mjadala kuhusu sheria ya fedha na ukiukaji wa katiba umekithiri nchini. Kesi hii iliyowasilishwa awali na wawakilishi mbalimbali katika mahakama kuu ililenga kushutumu mchakato wa kisheria uliotumika kupitisha sheria hiyo na kuhoji uhalali wake kikatiba. Wakosoaji walidai kwamba sheria hiyo haikujumuisha ushirikishwaji wa umma wa kutosha, ilikiuka katiba na kukosa kuhusisha bunge la seneti, na ilijumuisha vifungu ambavyo vilikuwa nje ya upeo wa mswada wa fedha. Mwanzoni, mahakama kuu na mahakama ya rufaa zilipata sehemu kadhaa za sheria hiyo kuwa batili, hasa zile zinazohusu marekebisho ya sheria ya barabara ya Kenya na sheria ya mali zisizodaiwa. Lakini mahakama ya juu ilipinga baadhi ya maamuzi hayo, huku ikiruhusu baadhi ya vifungu vya sheria hiyo kuendelea kutumika. Mahakama ilisema kwamba ingawa bunge halihitajiki kutoa maelezo ya kina kuhusu kila mapendekezo ya umma inayokubali au kukataa, linapaswa kuhakikisha kuwa mchakato wa kisheria unajumuisha wananchi, na hivyo wananchi walihusishwa katika mchakato huu. Mahakama pia iligusia suala tata la kodi ya nyumba za bei nafuu ambalo limekuwa donda sugu nchini na kusema kuwa suala hilo limepitwa na wakati. Kufuatia uamuzi huo, sheria ya fedha ya mwaka 2023 inasalia kutumika japo ni pigo kwa Wakenya. Kesi ya kuipinga sheria hiyo iliwasilishwa mahakamani na seneta wa Busia Okiya Omtatah Okoiti na wengine, wakitaka mahakama isimamishe utumizi wa sheria hiyo, wakisema kwamba ilipitishwa bila ya kuzingatia katiba, hasa katika ushirikishwaji wa umma. Brian Amwai, K24, Nairobi.